Tafrani kubwa imetokea tarehe 21 Februari mwaka 2024 kata ya Magugu wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo jeshi la polisi limetumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi wenye hasira kali walioandamana kwenye barabara kuu ya Babati kwenda Arusha na kuzuia magari yasipite kufuatia kuuliwa kwa mtoto mdogo wa miaka 7. Wananchi hao wameandamana kwenye kituo cha polisi Magugu kwa kutaka jeshi la polisi kumwachilia mtuhumiwa huyo ili waweze kumshughulikia.
Sababu wenyewe cha msingi walisema watamtoa, mbona hamtoi? Hamtoi kwa sababu ya nini?
Haya matukio yamezidi.
Watutolee mtu wetu hapa.
Juzi kati hapa mtoto amebakwa mchana nyumbani kwao, bubu tena ni bubu. Hatumjui ni wa huko, sijui ni walinzi wa kwa Udedra, sijui ni walinzi wa miwa huko. Hatumfahamu. Cha kufanya, angalia sasa hivi watu wanaendelea kuumia tu hapa, mabomu wanatupiga mabomu, sijui tunawashwa. Mtuhumiwa naye wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Tumtafune nyama. Wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Nimechoka, matukio yamezidi.
Yaani serikali serikali ya Magugu yenyewe.
Askari wa Magugu,
Sisi tuna machule, mdogo wetu wenyewe amepigwa mabeto anyanye.
Nyingi sana.
Asaro. Mimi naitwa hapa Omi Omari Jafari Juma. Haya matukio yamezidi sana Magugu. Sasa tunataka tufanye fundisho ili na mwingine asiwe na roho ya kufanya kitu kama hicho, ili ajue wananchi wataniua ni wote wa Magugu. Haya matukio yamezidi, na kila siku wakiingizwa kituo polisi wanatoka. Sasa wakitoka sisi tuna faida gani? Wakitoka watatuua hata na sisi. Sisi tunataka tufanye tukio ili na mwingine asijifunze kufanya kitu kama hichi. Tumeshachoka. Tumechoka.
Kufuatia ghasia hiyo, kamanda wa polisi mkoani Manyara George Katabazi amesema amelazimika kuongeza nguvu ya askari kutuliza wananchi na kupunguza ghasia.
Mpaka sasa hali imekuwa tulivu na jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili kujua nini hasa, lakini kikubwa matukio yametokea hapa Magugu, na niliwaambia wananchi kuwasisitiza kwamba usalama unaanza mimi pamoja na wao, jamii kwa ujumla. Na masuala haya yaliyofanyika kitendo cha ukatili, nilisisitiza kwamba swala la ukatili Magugu ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kwa ukatili. Kwa hiyo nikasisitiza kwamba lazima swala hili kwa sababu ni mtambuka, ustawi wa jamii, polisi, wazee wa kimila, viongozi wa dini, wananchi moja moja, wananchi kwa ujumla, lazima tushikamane tuweze kushirikiana kwenye hili, lakini bila kusahau kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu katika maeneo yao, kwa sababu wahalifu wanaishi umu ndani ya jamii. Kwa hiyo niliwasisitiza hilo na niliwaachia namba zangu. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo naendelea kuzifuatilia na uhakika kwamba mtuhumiwa au waliohusika kufanya hivyo tutawakamata, kwa sababu kuna matukio yaliyotokea hapa takriban yote tumefanikiwa kuwapata wahusika. Tukio la kubaka tukamata mtuhumiwa aliyebaka hapa Magugu, tukio la bodaboda aliyeuawa hapa Magugu tulifanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo matukio yote kwa kweli, kwa kushirikiana na wananchi, kwa kutupa taarifa, tunafanikiwa kuwakamata wahalifu.
Kutoka Manyara, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.